Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi sharaha sudura almu'minina lit-ta'a wa hathahum bil jama'a. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, waffaqa awliya'ahu lirridha wat-taslim wal qana'a. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul hawdi wash-shafa'a, sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ila qiyam as-sa'a. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana katika juma kama hili kwa ajili ya kukumbushana, na ukumbusho wetu wa leo unwani yake inasema tajir ma'a Allah, fanya biashara na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui haya yanatuhimiza kwamba tuweze kushikamana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ana biashara zake, ana hisa zake, ama ana bidhaa zake, anatuhitaji ama anatuhimiza tuweze kushikamana na biashara hizo ama na bidhaa hizo, ili ndio tuweze kupata faida, kwa sababu biashara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni biashara ambayo ni ya uhakika, biashara ambayo haiwezi kuanguka, biashara ambayo huwezi kupata hasara. Sio mfano wa biashara tunazofanya, ni biashara ambazo ima upate ima upatwe, lakini unapojitolea na kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe chukua garantii kwamba huwezi ukafilisika, ama biashara yako hiyo haiwezi ikakuangusha. Hiyo ni moja kwa moja wewe utakuwa ni mwenye kufaidika na biashara kama hiyo. Ziko ayati nyingi katika Qur'ani ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza biashara kama hii. Na katika biashara kama hii, ama ni nini biashara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni vipi kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kushikamana na maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake na kufanya kila la kheri na kujiepusha na kila la shari. Hiyo ndiyo biashara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaposhikamana nayo basi wewe utakuwa umeishika bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari wewe unafanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapoyaepuka makatazo yake, tayari wewe uko katika biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utakapoyaepuka maamrisho aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukayashika makatazo aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hapo utakuwa wewe umefeli, ukuishika bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuishika bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale utakaposhikamana na maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, moja katika aya ambayo ameeleza biashara yake ama ameeleza bidhaa ambazo ni katika biashara yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Mwenyezi Mungu katika Aya iliyoko katika sura Fatir aya ya 29, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqahum Allahu sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Innal ladhina yatluna kitaba Allah, bidhaa ama hisa ya mwanzo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ni kusoma kitabu chake kitukufu. Innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale ambao wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'an. Kwa hiyo hiyo ndio hisa ya mwanzo ama bidhaa ya mwanzo, kuisoma Qur'an. Ya pili akasema Mwenyezi Mungu, wa aqamu sala, na wakasimamisha sala tano, bidhaa ya pili. Kusimamisha sala tano ni bidhaa ya pili. Unapoishika basi wewe utakuwa unafanya biashara na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu akasema Mwenyezi Mungu, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa vile tulivyowaruzuku. Kutoa si lazima pesa tu, unaweza kutoa hata nguo uko nazo wewe, una nguo nyingi, ukachukua moja ukampa mtu, pia utakuwa umetoa. Kutoa si pesa tu. Ndio yule mmoja akasema kutoa si utajiri, kutoa si utajiri, na kutoa ni moyo, lakini sio utajiri. Anaweza kuwa mtu hana kitu, lakini kila anachokipata yeye anakitoa na hana mali. Kwa hivyo waanfaqu mimma razaqnahum, na pia Mwenyezi Mungu ametumia mimma razaq, tulivyo waruzuku. Hakusema kwamba watoe mali, wakatoa vile tulivyowaruzuku. Chochote alichokuruzuku Mwenyezi Mungu ukawa utakitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bidhaa ya tatu hiyo. Ya mwanzo ni kusoma Qur'ani, ya pili ni kusimamisha sala, ya tatu ni kutoa vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku. Mwenyezi Mungu anatoa hakikisho, anasema yarjuna tijaratan lan tabur, wenye kuyafanya haya mambo matatu wakayafanya kwa ajili ya kutarajia kheri kwa Mwenyezi Mungu, basi na wao watarajie biashara ambayo haiwezi kuanguka, biashara ambayo haiwezi filisika. Hiyo ni moja kwa moja Mwenyezi Mungu ameigarantia kwamba itafaulu tu, haiwezi kaanguka. Sasa mambo haya matatu: kusoma Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusimamisha sala na kutoa vile alivyoturuzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni bidhaa ambazo yeyote mwenye kuzishika basi anakuwa anafanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni biashara ambayo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni asdaqul qailina, mkweli wa wenye kuzungumza. Wale wenye kuzungumza wote, imekuwa, kumekuwa, kutakuwa, wote wanaozungumza, lakini mkweli wao zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu mkweli zaidi ndiye aliyetoa hakikisho hii kwamba yeyote mwenye kuyafanya haya basi atarajie biashara na Mola wake, biashara ambayo kwamba lan tabur, biashara ambayo kwamba haiwezi kuwaangusha, biashara ambayo kwamba haiwezi anguka. Tuangalie jambo hili la mwanzo alilitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya ya innal ladhina yatluna kitab Allah. Tuangalie tilawatul Qur'an, fadhila zake. Ama tilawatul Qur'an ina fadhila nyingi sana, fadhila zake ni nyingi, hatuwezi kuzungumza tukasema tutafikia kikomo ya kuweza kuelezea fadhila za kusoma Qur'an, lakini tutazungumza tu kwa uchache kwa sababu pia ya wakati.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuisifu Qur'an ameisifu katika mambo mengi, lakini katika aya ambayo nimeichagua Mwenyezi Mungu anasema alladhina atainahumul kitaba, hakika wale ambao kwamba tumewaletea ama tumewateremshia kitabu, yatlunahu haqqa tilawatihi, wakawa kitabu kile wanakisoma haki ya kukisoma. Mwenyezi Mungu hakusema yatlunahu peke yake na wakawa wanakisoma, lakini ameongezea akasema haqqa tilawati, wanakisoma haki ya kukisoma, hawakifanyii dhulma. Sasa hebu kwanza tujiulize, sisi na Qur'ani tunaisoma haki ya kuisoma? Kabla ya kwenda mbele, kila mmoja ajiulize, je, Qur'ani sisi tunaisoma haki ya kuisoma? Kwa sababu hapa Mwenyezi Mungu anasema alladhina yatluna alkitaba innal ladhina alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, wale ambao tumewateremshia kitabu ni mimi na wewe tumeteremshiwa Qur'ani, lakini Mwenyezi Mungu akasema yatlunahu haqqa tilawatihi, wanakisoma kitabu hicho haki ya kukisoma. Je, mimi na wewe twaisoma Qur'ani haki ya kuisoma? Mwenyezi Mungu anasema ulaika yu'minuna bihi, hao wanaoisoma Qur'ani haki ya kuisoma ni kuisoma kwao haki ya kuisoma ni ishara kwamba wameiamini sawa sawa, wanaithamini, ndio maana wanaisoma haki ya kuisoma. Kwa hivyo mimi na wewe ikiwa hatuisomi Qur'ani haki ya kuisoma, ni wazi kwamba tuna shaka, hatujaiamini haki ya kuiamini. Ndiyo maana kuisoma kwetu tunaisoma katika sala, kwa sababu ule ukweli, wengi wetu katika sisi Qur'ani tunaisoma tukiwa tu katika swala, ile suratul Fatiha na kul huwallahu, kwa sababu watu haraka. Ikisoma sura nyingine inatuchelewesha. Swala zetu za kul huwallahu za haraka haraka, hiyo ndio Qur'ani ambayo sisi tunaisoma. Huo ndio ukweli. Na Mwenyezi Mungu hapa anatuambia wale wanaisoma haki ya kuisoma, ulaika yu'minuna bihi, hao ndio watu ambao wameiamini hiyo Qur'ani. Kisha Mwenyezi Mungu akasema waman yakfur bihi, na yule mwenye kuikanusha na kuipinga hiyo Qur'ani, fa ulaika humul khasirun, hao ni wale wenye kuhasirika, wenye kupata hasara, wale ambao wanaipinga na kutoiamini Qur'ani. Leo mimi na wewe tukiambiwa Mwenyezi Mungu amesema, hatutikisiki, mioyo yetu haitikisiki wala haishtuki kuambiwa kwamba Mwenyezi Mungu amesema. Lakini hapa tukaambiwa tu kumekuja ripoti kutoka kwa gavana ama kutoka kwa OCPD ama kwa nani, kila mmoja hapa atakuwa yuko juu juu, wa kutoka atatoka, na wengi ni wale ambao watatoka. Sasa wale ambao Mwenyezi Mungu anasema wale ambao tumewaletea kitabu na wanakisoma haki ya kukisoma, hao ndio waliokiamini, na mwenye kuipinga huyo atakuwa ni miongoni mwa mwenye kuhasirika. Hii ni moja katika aya ambazo ni nyingi zenye kueleza fadhila na ubora wa Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Tirmidhi kwenye sahihi yake, hadithi aliyosimulia Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, asema Mtume, man qaraa harfan min kitabillah, mwenye kusoma harufu moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Qur'anul Karim, falahu bihi hasana, kwa hiyo harufu moja atapata jema moja. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, Mwenyezi Mungu Mtume anasema lile jema moja mfano wake ni thawabu 10. Kwa hivyo amefanya jema moja, lakini anaandikiwa thawabu ngapi?
10. Kwa hivyo unapoisoma harufu moja ya Qur'ani, wewe unaandikiwa thawabu 10. Mtume akasema la aqulu alif lam mim harfun, sisemi kwamba alif lam mim ni harufu, bal alif harfun wal lam harfun wal mim harfun. Wewe ukisema alif lam mim umesoma harufu tatu, sio moja. Na ikiwa moja ina 10, hizo ni tatu, utapata ngapi? Utapata 30. Sasa ni nani katika sisi ambaye anajilazimisha kuisoma Qur'ani kwa siku angalau japo peji moja? Hatuna wakati na Qur'ani, hatuna wakati na Qur'ani. Lakini harufu moja ukiisoma unapata thawabu 10. Katika hadithi aliyopokea Alimamu Muslim katika sahihi yake, hadithi aliyosimulia Abu Umama, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabi, isomeni Qur'ani sana, kwa sababu hii Qur'ani itakwenda kumuombea msomaji wake kesho akhera, siku ya Kiyama. Qur'ani inakuombea wewe uepushwe kuingia katika moto wa Jahannam. Fikiria ni kitabu gani ambacho chaweza kukuombea wewe usiingizwe katika moto wa Jahannam? Ni kitabu gani? Katika vile tunavyovikimbilia, tunavyoviona vina thamani na kuitupa kando Qur'ani, tukaona kwamba Qur'ani ni pingamizi inatuzuia tusifanikiwe kuvisoma vile vitabu ambavyo tunavikimbilia. Watoto wetu pia hatutaki wasome Qur'ani, wakimbilie kusoma vitabu vile. Sisi wenyewe tumeitupa Qur'ani, hatuna haja nayo, iko iko tu sasa Qur'ani. Lakini tunakwambia isomeni sana hii Qur'ani, kwa sababu hii Qur'ani itakwenda kumuombea mwenye kuisoma mbele ya Mwenyezi Mungu asiingizwe katika moto wa Jahannam. Kuna kufaulu zaidi ya huko? Hivi kila mmoja ajiulize, ni kitendo gani ambacho ana uhakika chaweza kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu kikamtetea asiingie katika moto wa Jahannam? Katika matendo tunayoyafanya, kila mmoja anajijua, bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anaifahamu nafsi yake. Hivi una kitendo ama jambo lolote ambalo umelitenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na una hakika kwamba jambo hilo litakwenda kukutetea usiingizwe katika moto wa Jahannam? Lakini Qur'ani iko na iko tayari kumtetea mtu yeyote, bali ni sisi wenyewe hatutaki. Ndio pale Mwenyezi Mungu akatuambia, bali yuridu linsanu liyafjura amama, bali mwanadamu mwenyewe ndiye anayetaka kujiharibia maisha yake ya baadaye. Ndiyo sasa tunaharibu maisha yetu, ama tumeshayaharibu maisha yetu, sasa tunarudi tunaharibu maisha ya watoto wetu kwa kuwanyima haki yao ya msingi ya kusoma kitabu chao ambacho ni Qur'an. Wataka kushufaiwa, Qur'ani iko itakwenda kushufaia, lakini kwa sharti uishike na uisome kisawasawa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye hadithi nyingine akielezea ubora na fadhila za kuisoma Qur'an, hadithi ambayo amepokea vile vile alimamu Muslim na pia iko katika sahihi yake, hadithi aliyosimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu bainahum, hawakutani watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu. Hapa Mtume sallallahu alayhi wa sallam alitumia nyumba za Mwenyezi Mungu kwa sababu itakuwa ni bora zaidi, lakini hakumaanisha kwamba unapokaa nyumbani kwako kuisoma Qur'ani huwezi kupata fadhila hizi, la hasha.
Fi baitin min buyutillah, hawakusanyiki watu ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu hao wakawa yatluna kitaba Allah, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Qur'anul Karim, wayatadarasunahu, na wanasomeshana, wanafundishana kitabu kama hiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wanapofanya hivyo, illa nazalat alaihim sakina, Mwenyezi Mungu huteremsha utulivu kwa wao. Lau kutakuwa na kikundi kando pale, ima wanasoma hizbu ama wanasoma kwa kusikilizana, vyote itakavyokuwa, lakini wamejitenga wanasoma namna hiyo, basi watu hao Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatuambia wanateremkiwa ama wanashukishiwa utulivu, wanapata utulivu, sakina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha waghashiyatuhum rahma, wanafinikwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale mahala walipoketi. Kisha wahafathumul malaika, na wanafinikwa na mbawa za malaika. Malaika wanashuka Qur'ani inaposomwa mahala popote, ila chooni, na Qur'ani haifai kusomwa chooni, lakini mahala popote utakaposoma Qur'ani, malaika wanashuka kuja kuisikiliza Qur'ani unayoisoma. Narudi tena, ni kitabu gani ambacho ukisoma malaika wanashuka mbali na Qur'ani? Vile vitabu tunavyovipenda sisi, tunavyosomesha watoto wetu na tunavyosoma sisi wenyewe, story books zile, badala ukae usome Qur'ani, wewe umekaa na story book, eti unasoma story book, itakusaidia na nini? Lakini Qur'ani inaposoma, mbali na kuteremshiwa utulivu na rahma, kisha malaika nao wanashuka, wanawafinika wale wanaosoma Qur'ani kwa mbawa zao. Kisha la mwisho, Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema wadhakarahumullahu fi man indahu, na Mwenyezi Mungu huwa anawataja wale kwa majina fulani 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 fulani, mbele ya nani? Na wa mbele ya wale walioko kwa Mwenyezi Mungu. Ni kina nani? Ni kina nani walioko mbele ya Mwenyezi Mungu? Almalaikatul kiram. Sasa angalia jina lako linatajwa mbele ya malaika, jina fulani bin fulani, fulani bin fulani, fulani bin fulani, mbele ya malaika watukufu. Lakini mimi na wewe tunataka tutajwe mbele ya chifu, tutajwe mbele ya gavana, tutajwe mbele ya rais, tutajwe mbele mbele mbele. Hapo ndio furaha kwetu. Ah, fulani ametajwa na chifu, fulani ametajwa na gavana, huyu ametajwa sijui na nani, huyu sijui ametajwa na rais. Hiyo ndio furaha yetu. Lakini unatajwa mbele ya malaika, tena kwa jina kamili, jina lako. Ni fahari iliyoje hiyo! Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi nyingine kuonyesha ubora wa Al-Qur'anul Karim, hadithi ambayo ameipokea Al-Imam Al-Hakim kwenye Mustadrak, hadithi ambayo ameisimulia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, Kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Qur'anul Karim, fihi naba'un ma qablakum, ndani ya kitabu hiki kuna habari ya watu waliotangulia kabla yenu. Ukisoma Qur'an utapata habari za watu waliotangulia. Kisha akasema Mtume, wa khabaru ma ba'dakum, na ndani yake pia mna habari za watu yani za mambo ama watu watakaokuja baada yenu. Ndani ya Qur'an ukisoma utapata habari za mambo yatakayokuja baadaye, habari mambo ya kiyama utayapata hapo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hukmun ma bainakum, na Qur'ani ni hukumu inayowahukumu nyinyi kwa nyinyi katika matukio yenu. Qur'ani inawahukumu. Akasema Mtume, wal faslu laisa bil hazli, Qur'ani ni upambanuzi wa haki na batil, na sio kitu cha upuzi. Sio kitu cha upuzi Qur'ani kama tunavyoichukulia.
Akasema Mtume, man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah, yeyote atakaye kwenda kinyume na kuiacha Qur'ani, awe nani, awe kiongozi, awe nani, qasamahu Allah, Mwenyezi Mungu atamkomoa. Tumeona kina Firaun, kina Namrud, vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowafanya baada ya kupanyongo Qur'ani. Akasema Mtume, wa man ibtagha al-huda fi ghairihi adallahu Allah, na yeyote ambaye atatafuta uongofu ama atatafuta kufaulu ama atatafuta utukufu kando na Qur'ani, akaiona kwamba mimi nikishika Qur'ani, Qur'ani haiwezi kunifikisha pale ninapotaka kufika. Kwa hivyo wacha niache Qur'ani nishike hili, naona hili litanifikisha kule ninakotaka. Kama sisi tunavyofanya kuwatoa watoto madrasa, ili siache kuzungumza, nitalizungumza tu. Kuwatoa watoto madrasa ili ashikamane na skuli, kwa sababu akishika huku na huku, Waswahili wanasemaje? Mshika mawili moja umponyoka. Sasa wacha aiache madrasa ashike shule. Ndivyo tunavyofanya. Watoto wetu wakisha kufika darasa la 8 madrasa basi. Na hapa wapo wazazi ambao wana watoto. Watoto wale, kuna watoto ambao wanaenda madrasa na kuna watoto ambao hawaendi madrasa lakini shule wanaenda. Nini? Wamefika sekondari, wamefika standard 8 kule, kwa hivyo madrasa basi. Mzazi ni huyo huyo, nyumba ni hiyo hiyo. Sasa huyo ambaye anakwenda madrasa na yeye anayakini na uhakika kwamba mimi nikifika darasa la 8 madrasa basi, nikifika form 1 madrasa basi, kwa sababu mkubwa wake anamuona haendi, wala mzazi si baba si mama hamuhimizi, hamuulizi kwa nini huendi madrasa. Sasa huyu anayekwenda anakwenda kinyonge, shingo upande, lakini ana malengo, na mimi nikifika darasa la 8 madrasa basi. Sasa tunatafuta uongofu na utukufu nje ya Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia mwenye kuyafanya hayo adallahu Allah, Mwenyezi Mungu atampoteza kama namna tulivyopotea. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa hablullahi almatin, Qur'ani ni kamba ya Mwenyezi Mungu, tena kamba ambayo ni ngumu, ukiishika kisawasawa itakuelekeza na kukupeleka mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa dhikrul hakim, na Qur'ani ni utajo ambao ndani yake una hekima. Wa huwa siratul mustaqim, na Qur'ani ni njia iliyonyooka, ukiishika wewe utanyooka tu. Akasema Mtume, huwa alladhi la tazighu bihi al-ahwa'u, Qur'ani ni ile ambayo haikufuata matamanio ya mtu. Katika Qur'ani mazungumzo yake yaliyomo ndani hayakwenda kuegemea kumpendelea mtu fulani hata kidogo. Qur'ani ikizungumza imezungumza, haikumpendelea mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, kisha akasema wala taltabisu bihi al-alsuna, pia Qur'ani haina ndimi za watu wengi kwamba fulani amesema, fulani amesema, fulani amesema. Na kama utaona ilivyo katika Qur'ani, wakala Musa, wakala Ibrahimu, wakala kadha, wakala kadha, hiyo iko katika Qur'ani. Lakini wewe huyo Musa akizungumza wewe ulimwona? Huyo Ibrahimu akizungumza wewe ulimwona? Nani alikwambia kwamba Ibrahimu amesema? Nani alikwambia kwamba Musa amesema? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hayo bado ni maneno ya nani? Ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Qur'ani huwezi kupata maneno ya mtu mwingine asokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yote ni ya uhakika na ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Mtume, wala tashba'u bihi ulama, wanazuoni hawatosheki, hawashibi na Qur'ani, saa zote wanataka kuisoma. Wanazuoni hawatosheki, hawashibi na Qur'ani, kwamba nishasoma juzu moja basi tosha, kama mimi naweza nishasoma kurasa moja, nishaisoma Qur'ani kwenye swala tosha. Mwanachuoni ama wanazuoni hawashibi na Qur'ani. Ndio yule mmoja akasema jami'ul kutubi yudriku man karaha. Mwanachuoni mmoja anasema vitabu vyote Humsababishia mtu akawa atapata milala, uchovu au futurun, au akapata kuwa na unyonge au saama, au akapata uvivu. Vitabu vyote kuvisoma, ima ujisikie umechoka, uwe mvivu katika kusoma, ama ujikute mnyonge. Vitabu vyote si wa Qur'an, isipokuwa Qur'ani peke yake. Ukiisoma huchoki, na ukichoka jua wewe imani yako kwa hiyo Qur'ani bado ni pungufu. Kama utasoma Qur'ani ujisikie umechoka, wewe bado hujakamilika kiimani. Sayyidina Uthman radhiallahu anhu anasema, lau anna qulubana tahurat, lau nyoyo zetu zingelikuwa ni safi zimetaharika, basi mashabi'na min kitabillah, tusingetosheka na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lau kama nyoyo zetu zimesafishika kisawasawa, zimetakasika, tusingetosheka na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, mimi na wewe kusoma kurasa moja ukaanza kusinzia na kuchoka ukafunga kitabu, kwamba nyoyo bado hazijasafishika, nyoyo bado sio safi. Ndio maana tukapata uchovu, uvivu wakati wa kusoma Qur'ani. Lakini wale wanazuoni wa kisawasawa walioiamini Qur'ani hawachoki. Akasema pia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wala yakhlaqu an kathrati raddi, Qur'ani ndani yake ukiisoma huwezi kupata jambo lolote ambalo yani laweza ukasema hili jambo kweli linakuwa hili, yani jambo ambalo utalitilia shaka kwamba labda litahitaji mabadiliko, marekebisho, huwezi kupata katika Qur'an. Na wako ambao walijaribu kutaka kurekebisha, lakini waangalie ni kina nani? Je, ni waumini wa kisawasawa hao waliofanya hayo? Lakini muumini wa kisawasawa kila anapoisoma haoni kwamba kuna makosa mahala popote panahitaji kurekebishwa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tanqadhi ajaibuhu, maajabu yake hayaishi. Kila ukiisoma wewe utapata maajabu tu, kila ukiisoma utapata maajabu tu, hayakomi ama hayaishi maajabu yake. Akasema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi lam tantahi aljinnu hatta qalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Qur'ani ni ile ambayo majini walipoisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam wakastaajabu, wakasema inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Tumesikia maneno ya ajabu ajabu, maneno ya ajabu kabisa. Hayo kweli ni maneno ya Mwenyezi Mungu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na sisi tumeyaamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala bihi sadaqa, yeyote mwenye kusema kupitia Qur'ani huyo atakuwa mkweli tu, hawezi kuwa muongo. Yeyote atakayesema kupitia Qur'ani huyo atakuwa ni mkweli, hawezi kuwa muongo. Wa man amila bihi ujira, na yeyote mwenye kuitumikia, mwenye kuifanyia kazi hiyo Qur'ani, imemwamrisha jambo akalifanya, imemkataza jambo akaliacha, basi atapata ujira wake, atapata malipo. Wa man hakama bihi adala, na yote mwenye kuhukumu kupitia Qur'ani huyo atakuwa amefanya uadilifu. Leo ulimwengu umejaa dhulma kwa sababu ya watu kuhukumu kinyume na hukumu alizoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman daa ilayhi hudiya ila siratin mustaqim, na yeyote mwenye kuilingania hiyo Qur'ani basi atakuwa analingania kwenye njia iliyonyooka, njia ya kisawasawa. Maudhui ni marefu na muda haututoshi, tutakomea hapa inshallah. Hii itakuwa ni sehemu ya mwanzo, na Mwenyezi Mungu akitujalia, wiki inayokuja tutakuja kuzungumzia bidhaa ama hisa ya pili katika hisa alizozizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni iqamu sala, kusimamisha swala. Kwa haya machache, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.